Sasa hivi tuna tatizo la baadhi ya wananchi ambao sio waaminifu, sio wazalendo, wanahujumu miundombinu yetu ya umeme. Tuna transformer sisi kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya umeme, sukuma umeme, chochea umeme kupeleka kwenye vijiji na maeneo kadhaa. Sasa transformer zinatumia mafuta. Kuna mafuta ya transformer. Kuna wenzetu ambao wanaiba mafuta ya transformer. Hili jambo tunaendelea kulifanyia kazi. Na bahati mbaya transformer ile ukitoa mafuta ya transformer, transformer inaungua. Yaani haizimi tu kwamba imezima, tutakuja turudishie mafuta afu iendelee kufanya kazi. Ukitoa mafuta kwenye transformer inakufa kabisa. Maanake serikali inaingia gharama tena kununua transformer nyingine. Mwanzoni walikuwa wanaiba waya hizi za kopa na nini, lakini sasa hivi pia wamehamia kwenye kuiba mafuta ya transformer. Sasa mimi nitoe hii kama warning, kama onyo kwa wale wananchi ambao wanatuhujumu, wanaiba mafuta ya transformer na miundombinu mingine ya umeme, waache mara moja, kwa sababu tupo kazini, tunaendelea kuwatafuta. Na kwa kweli wale ambao tutawapata wanajishughulisha na biashara hiyo, aidha wanaiba au wanafanya biashara kwenye mnyororo wote wa hiyo biashara ya mafuta ya transformer au vifaa vyovyote vya TANESCO, tutawahesabu kama wao pia ni wahujumu uchumi. Kwa hiyo tutawapeleka mahakamani na watashtakiwa kwa kuhujumu uchumi wa nchi, kwa sababu haiwezekani Mheshimiwa Rais anatafuta fedha analeta, sisi tunaanza tena kila siku tunanunua transformer mpya kila siku, wakati kuna vijiji vingi tu, kuna wananchi hawana umeme vijijini. Sasa watu wanatuhujumu, wanaiba mafuta ya transformer, wanaiba nyaya za umeme. Kwa hiyo niwaombe waache mara moja, kwa sababu hatutawahurumia na tutawashtaki kama wahujumu uchumi na watachukuliwa hatua za kisheria. Waache mara moja, kwa sababu tupo kazini, tutawafuatilia mpaka tutawapata. Kwa hiyo kama watanisikia, na niwaombe wanahabari mnisaidie, wanisikie, waache mara moja. Tunataka tuweke miundombinu idumu kwa ajili ya vizazi hivi na vizazi vijavyo. Tusifanye kazi ile, tusipige mark time, tuko pale pale. Tunarekebisha miundombinu ile ile. Tunataka tupeleke miundombinu sehemu ambazo hazina. Sasa kuliko tunaendelea kurudia sehemu zile zile ambazo tunarekebisha yale yale, wakati kuna wenzetu wengine hawana kabisa umeme. Kwa hili jambo ni jambo ambalo kwa kweli linasikitisha, lakini niombe watusaidie, na kama hawataki basi sisi tutashughulikia nao.